Unforgettable experience.
Why common? Why called common? Why common? And why cape? That's is different.
Cape like shape.
Mm.
That's different. Why is called cape?
Cape.
So when you want to differentiate between the two species with the same name, just look why is they called that name.
Yes.
For example, common bulbul means very common, you can see everywhere.
Anyway,
But cape because
Yes.
unique.
of appearance.
Cape. Appearance.
Because of appearance.
Appearance.
Because of appearance.
Look like.
So nafikiri hapo tumeelewana sasa kwamba sababu ya kuwa na whiskers kwa wale ndege ambao wao ni insect eaters ni kwamba ikitokea amekamata mdudu ambao yuko na wings, inasaidia kunyofoa zile wings, alafu then yeye anafeed kiurahisi.
Kumbikumbi ni insect inaitwaje? Kumbikumbi unafahamu?
So unazungumzia nani?
Kumbikumbi vinaruka ruka, si ndio vina mabawa vile, alafu sometimes ndege huwa wanakula.
Wale pia ni termite.
Like termites, yeah.
Ni termite.
Ah, okay.
Termites.
Termite.
Termites.
Termite.
They
Sema katika sasa type ile, katika type ile wale tunawaita alids.
Katika stage eh.
Tunaita wa alids ambao ni winged termites.
are
Ah, okay.
Ni winged termites.
termites.
Ah, wale winged.
Ah,
Ndo wale termite ndo kwenye ecosystem wanafanya kisi.
Faida yake tutaenda mbele, nadhani somewhere hivi tutaenda tutaona mundu huko tunakwenda tutazungumzia hiyo.
Mm. Mm. Yeah.
So as a guide we must talk what we see.
you see.
What you see?
Okay?
Okay, let's go.
So we may continue slowly, slowly.
Yes.
Question.
Yes.
I need someone to explain about the type of leaf and the leaf arrangement. Type of leaf and the leaf arrangement.
Arrangement. Simple leaf.
Leaf arrangement.
Simple.
Oh, this is left
Spider. It's not a spider.
this is the spiral. Spiral. What is the spiral of the round?
Ah, okay. Yeah. Spiral arrangement. Ndio mganga kienyeji. Medicine. Kutoka kwenye sausage tree Kigelia africana.
Wanaamini eti inaponya mapunye.
Iko hapa. Lakini ina middle rib nyingine ambayo iko hapa, lakini tunaona kama kuna zingine zimejiattach. Sawa, kuna zingine zimejiattach upande mwingine.
Ya
Kwa hiyo namna hii tunasema ni nini? Ni compound leaf.
That's the
Sawa, ni compound leaf. Sawa, compound leaf. Lakini angalia kwa umakini, kuna kitu kingine hapa kipo huku mbele. Imeishia na majani mangapi? Imeishia na mangapi huko mbele?
Two leaf.
Hmm? Sawa, wapi? Tunatumia yale masaa. Ukimwona ndege amekaa at the top, when is the bird perching at the top of the tree, to show location you can use 12 o'clock.
Huko.
So unaweza kumwambia mgeni wako, look at the 12.
Okay.
Okay.
So kwa wageni ambao ni mabirders wanaelewa hiyo. Ukimwambia tu 12, yeye mwenyewe moja kwa moja atatupa macho juu kabisa. Ukimwambia labda 6, moja kwa moja atajua kama huyu yuko maeneo ya chini. Kwa wale wageni ambao ni nini? Mabirders wanaelewa hiyo kitu. Wanaelewa kitu. Lakini pia tukiangalia ndege wetu kwa mfano kama saa hizi, wengi wanapenda kukaa juu ya nini? Juu kabisa. Wana tabia ya kuperch juu kabisa kwa sababu saa hizi jua limetoka, au sio? Saa hizi jua limefanyaje? Limetoka. They prefer to perch at the top of the tree. Unaona? You think why? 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 Why?
They prefer to stay on the top.
Why during the morning they pretend or they prefer to perch at the top of the trees? Ukiangalia wengi wanacheza lakini wako juu. Haya, kuna mwamba kapita tunamzungumzia.
Nani huyo?
Kuna mwamba kapita hapa shwa.
Yuko peke yake.
Yuko peke yake kapita shwa.
Nani? Eh?
Sawa, kwa nini wakae juu? Kwa nini wasijifiche fiche kidogo saa hizi asubuhi, wasikae kwenye vichaka na nini, lakini wameenda kuperch juu, wanaperch juu? Reason ya kwanza,
Maybe kingfisher. I just say kingfisher. When you stay on top of the trees, you see well.
Vision.
Fish.
So to get a good vision,
Yes.
to get opportunity to look far,
Okay.
to look far or long distance. This is the first one. But another reason for regulation of body temperature. To get
Body vision, body temperature, vision,
So hiyo ndo reason.
two main reasons.
Lakini ingine, sababu ingine pia, akikaa pale anapata chance nzuri, jua linavyompiga, kama kuna parasite ambao walikuwa wamemnasa usiku na nini, wanatoka. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio reason ya kuona ndege wengi asubuhi wanakuwa na perch juu, lakini pia ndege wengi mida ya asubuhi wanapenda kukaa eneo ambalo lina nini? Lina jua, wanakaa kwenye jua.
Alafu Donald, Process au system ya kuremove parasites inaitwaje?
Grooming, grooming, sawa, grooming.
Grooming.
Kwa hiyo utakuta jua limetoka, amekaa juu kabisa, anapigwa na jua, lakini
Parasites.
remove parasite, grooming, sawa, grooming, hata grooming. Hata grooming. Na grooming ziko za aina nyingi. Wakina kuku wanafanya dusting, au sio?
Ah.
Anaenda kwenye mavumbi,
Na dusting.
umeona?
Remove parasites.
Lakini kuna ndege wengine pia wanafanya hunting. Anatafuta somewhere kuna siafu wengi, anatulia pale, siafu wanampanda. Wale siafu watakula parasite ambao wako mwilini, then akishaona amemaliza kazi yake na wakunguta, then anaendelea na michongo yake. Sawa? Wanafanya dusting. Fulani anapatikana pale pale kwenye kamkia kake kanyuma, kwa hiyo anachokonyoa pale, alafu then anajipaka. Tunasema anapaka lotion na wenyewe na wanajiscrub, anajipodoa pia.
Anajipodoa. Umesikia Harmonize?
Kakague kwenye ukoo wa Ipomoea. Sawa. Katafuta ukoo wa Ipomoea.
Tuseme Ipomoea species.
Ipomoea species. Sasa katafute hapo utapata, ziko nyingi sana, utafaidika nazo pia, ziko nyingi kama unazo za blue blues na nini, tumekutana nazo somewhere. Sawa, Ipomoea species. Kwa hiyo tukipata opportunity ya kusoma plant, tutasoma zile koo za nini?
Zambarau.
Za plant. Tukisoma zile tribe za plant mbalimbali itatusaidia endapo unaona mahali species ufanyaje, uifahamu jina, lakini kwa sababu unafahamu umetoka kwenye ukoo gani, na ni very simple baadaye Kuitafuta, atachukua detail ilikuwa inaonekanaje okanaje, baadaye ukiingia kwenye ule ukoo utafanyaje? Utaiona. Sawa.
Na ule pale hivi mzambarau.
Ule mzambarau, kuna jamaa siku tulikuwa naye nani? Ben. Ben, anaitwaje?
Eh.
Amoni.
Sasa saidia hapa plant.
Mkishindwa kutaja hii. Mkishindwa kutaja hii. Mkishindwa kutaja.
Ndio siku ile nani alisema Jacaranda Afrika nani?
Amoni.
Amoni.
Alisema jacaranda.
Ah.
Nasema Jacaranda. Katafuteni species za Senna, alafu niambie hii Senna gani? Sawa.
Sena sena haraka.
Gani?
Imetokea kwenye nini?
Sena.
Senna.
Hiyo plant.
Zile species za Senna. Hao uko mmoja na wakina Msondobali.
Umesikia, andika hiyo sena species.
Sema species.
Sawa.
Ndio msonobari.
Umesikia, andika ile pale kwenye species ya sena sena.
Yeye hatoweza kusurvive. Anakula vya kutosha, ana hifadhi energy, then ana stay somewhere. Umeona? Ana stay somewhere. Lakini sababu nyingine kwa ajili ya ukuaji, kwamba anapofanya hibernation kwa muda mrefu anaruhusu ngozi yake ya ndani na ya nje kuseparate, ili baadaye inakuwa simple kufanya nini? Molting. Anapojivua nini? Gamba. Kwa mfano kama nyoka, ukiona nyoka kavua gamba, it means kwamba alikuwepo ile eneo kwa muda mrefu. Sawa. Sound hiyo.
Chips. Chips.
Sawa, brown hooded kingfisher. Nazidi kukumbusha kila siku hii, kila nikisikia ndio nawakumbusha. Kwa sababu katika criteria muhimu pia kutambua ndege ni nini? Sound. Nini? Sound. Sawa. Kwa hiyo hibernation jamani iko hivyo. Hibernation kwa wale wasioelewa ni kitendo cha mnyama, sawa, mdudu, sawa, tuseme mnyama tu, sawa, kustay eneo moja kwa muda mrefu, kaa eneo moja kwa muda mrefu akiwa amesimamisha activities zake zote, hatembei, hali msosi, sawa, na wazaliani, ametulia tu sehemu moja hapo, anaweza akakaa kwa mwezi au zaidi au zaidi. Hiyo tunaita nini? Hibernation. Tunaita hibernation. Unaweza mahali ukafunua tofali ukakuta kuna nge katulia, alafu kaganda tu, yani katulia, na hata ukimgusa hivi unamkuta mpole, yani ametulia tu, hata spidi yake hata ukimgusa kwenda kutembea anasogea labda hapa na hapa.
Sogea hapo hapo.
La asubuhi wanangu.
Ni kwamba amekaa lile eneo kwa muda mrefu sana. Umeona? Amekaa lile eneo kwa muda mrefu. Hiyo ndio inaita hibernation, na inafanywa zaidi pia na wakina snake, sawa? Inafanya zaidi na wakina nani? Wakina snake. Sasa tunaweza tukasogea tu mbele mdogo mdogo. Lantana, Lantana camara.
Lantana. Lantana camara.
Lantana camara.
Lantana Lantana camara.
Hivi nina swali moja la uzushi hapa, nimeona ya aina hizi maua jinsi zilivyo, sawa.
Huyu kamara.
Hivi nyuki anavutiwa na rangi gani?
Kamara.
Attractive color for bee.
Yellowish.
Rangi gani ambayo inamvutia nyuki? Nyuki anapenda rangi gani?
Kwenye rangi.
Ambayo hata binadamu ukivaa sometimes mjichanganya nitakufuata.
Nyekundu. Pink eh?
Nyekundu na njano.
Yellow. Yellowish. Yellow.
Sawa. The first one is red and yellow. Ya kwanza ni yellow jamani, sawa, yellow. Nyuki anavutiwa sana rangi ya njano. Hata wewe ukijichanganya mahali umepita kuna nyuki wengi wamevaa njano watakufuata. Sawa. Lakini kipepeo yeye anavutiwa na pinki, sawa? Anavutiwa na pinki.
B yellow and red.
Kwa hiyo ndio maana ukienda kwenye maboga huwezi kumkosa nyuki mwenye maua ya maboga. Sawa, utamkuta nyuki muda wote yuko pale around anazungukia zungukia. Sawa, anazungukia zungukia muda wote. Kwa hiyo ni rangi attractive kwa bee.
Butterfly umesema butterfly?
Butterfly wako attracted na
Pingo. Na nini?
so unaona aina yote kabisa. Kuna maua mangapi hapa hapa, sawa?
Pisheni njia.
Lakini mwangalie yule nani?
Pisheni njia.
Umeona ule? Umeona? Kwa hiyo miti ambayo iko na maua ya nini? Ya njano, pollinator wake wakubwa, pollinator wao wakubwa ni bees. Na wakina nani? Wakina bees. Kwa hiyo rangi ya njano iko attracted nayo. Ukienda walking kama una njano umepita somewhere kuna nyuki, wewe ndio watakufuata tu, yaani wewe lazima watakufuata. Kwa hiyo attractive color for bees is yellow. Not hilo hapo. Unaweza ukaenda siku yake na mgeni mahali ukakuta bees wengi wapo, lakini kuna maua wachache.